Alafu na vile vile sasa hivi sobaya wake sasa. Kazi sasa hivi unajua hakuna kazi iliyobakia ni moja tu.
Ndio hii hapa.
Tumewahi sisi hapa.
Kazi ilobaki kuta makopo roba kubwa ukaenda kupima robo.
Kazi iliyobakia moja tu, kuokota makopo. Roba kubwa ukienda kupima robo. Bwana.
Yaani matano ya huku.
Hapo hapo KM Media.
KM Media noma.
Mimi nakwambia mwanangu.
Baba.
Yaani ukitaka kuoa mwanamke, oa mwanamke mnene.
Ndo manake.
Mwanamke mnene unajua ukimwoa kwanza upate shida. Nyumbani kama godoro lako limeisha, yani ule pale ukienda kulala naye mpaka asubuhi, haumii katika chaga kwa sababu ule mwili wake freshi.
Ndo manake.
Lakini sasa unaoa mwanamke mwembamba.
Mwembamba.
Mwembamba huwezi kufaidi, ukimpeka nyumbani tu akiumia na chaga, wewe hujamaliza.
Oh mama mbavu zinauma.
Shughuli shaenda hivyo.
Ndo manake.
Mimi nakwambia sasa hivi mwanangu, wewe acha, unajua kuna vitu vingine mwanangu vya kufanya lakini noma. Ila mwanangu sio siri ujue. Mimi mwenyewe mke wangu ujue ajui kama mimi nafanya kazi hii. Hii kazi mimi nafanya ishie huko huko, sio hata tunaonana mitaani huko. Wewe katuni mpaka nyumbani, mambo hayo mimi sitaki.
Sasa mimi mke wangu mpaka leo. Mimi najua afya yangu tena. Mimi dereva pangu mwendo kasi.
Ndio anavyojua. Sasa bora wewe umeongopea vizuri. Mimi mwenzako niwaambia mimi fundi gereji, nikirudi hata hivi wasiwasi hana. Na kingine zaidi vile vile, ndio juzi kati nimerudi sasa. Nimefika nyumbani. Kufika nyumbani nikamkuta mke wangu. Mke wangu asilijisahau nimerudi na hizi nguo. Akaniuliza vipi, nikamwambia huko nilipotoka huko. Noma.
Ndio maana yake.
Sasa akaniuliza kwa nini? Nikamwambia bwana, nilikuwa dereva wa daladala. Lakini sasa bahati mbaya imetokeza muskeli kule, ikabidi mimi nikavua zile nguo nikamgaia, ndio jamaa akanistiri kanipa hizi nguo. Lakini mpaka leo mke wangu ajui, mimi anajua mimi nafanya kazi wapi?
Kwa daladala, uwanja wa ndege.
Uwanja wa ndege. Kwa daladala alikuwa anajua mimi noma.
We noma.
Na angenikuta, mwanangu ilikuwa sio mchezo.
We noma. Na wahenga nao wanakwambiaje? Yaani kunguru naye ndege lakini
Aliwi.
kwanza pandishi abiria airport kule.
Ndio mimi nashangaa sasa.
Mwanya campus wa koti.
Unauliza.
Domo kaa hapa.
Na watu wanasemaga siku zote. Umeona? Poti la kuwekea chakula, je la kunyea linakuwa nini?
Poti
La kuwekea chakula, je la kunyea linaitwaje?
hotpot.
Otipoti. Wewe kumbe umesoma kweli mwanangu, haki ya Mungu, ungesoma sana, ungekuwa mlinzi wa shule.
Au ningekuwa Bamedi.
Au ungekuwa Bamedi. Tena unapendeza na hivyo dela ulivyovaa mwanangu.
Sasa utani wa ngumi huo.
Hamna hapo, si nimekwambia. Kila mla cha mwenzie lazima chake kiliwe. Wanawake wanavyojua kuagiza, wangekuwa wanajua wanaume kazi tunazozifanya tunataabika. We, mwanamke akiingia
Utasikia baby, oh nunulie chipsi kuku.
mimi mwenyewe nakula miogo ya kukaanga kila siku, wewe chips kuku. Sasa ndo nikupe kisa kimoja, nilimtongoza demu. Demu kuja, si akakataa kuondoka na mimi. Alipokuja kufika pale nikamuuliza mama, mtoto anakula nini? Oh, mimi nakula chips mayai. Nikamwambia mama, unavyokula vyangu na mimi ujue kuna kulipa. Oh, usiwe na wasiwasi. Nikamwagizia chips mayai, nyama choma, mchemsho, bila kusahau mtoto wa Nyerere makongoro nikammixia. Mtoto kala, mtoto namuona anaanza lege lege.
Ndo maana yake.
Nikamuuliza nataka kinywaji cha kushushia, si nikamchukulia safari. Kumchukulia safari nikamletea mtoto kanywa. Kunywa mtoto yuko, nikamwambia mama tuondoke tukalale. Anaanza, oh, kwani ulikuja mimi? Nikamwambia ulivyokula vyangu hujajua kama kuna lipa, kuna kulipa. Kila mtu cha mwenzie chake lazima kiliwe.
Kiliwe.
Wewe umekula vyangu twende na mimi nikale vyangu. Anaanza, oh, mwana mwenyewe mbaya. Nikamwambia ulivyokula vyangu hujajua kama mimi mbaya. Kingine vile vile nikamwambia mama usinitanie tuondoke.
Baba.
Anaanza, oh, nimekuja na kakaangu. Kaka yako yuko wapi? Kakaangu anakaa pale. Nikamwambia yeye sio mbaya. Nyumbani mimi nina chumba na sebule. Mimi na wewe tunalala chumbani, kaka yako analala sebuleni anasikiliza muziki kwa watu wanaofanya.
Kakako na sebuleni mpaka asubuhi.
Ilikuwa noma. Akaanza kubadilisha tena. Oh, mimi nimekwambia siendi, mwenzako palipo leo niko mwezini. Nikamwambia uko mwezini wewe mtalii.
Uko mwezini wewe mtalii.
Nikamwambia mama usinitanie. Mama utakwenda nyumbani ushakula vyangu na mimi twende nikale vyangu. Mama anaanza, oh, mwenzako unavyoona nipo kwenye siku zangu. Nikamwambia usinitanie, siku zako siku za Mungu.
Siku zako siku za Mungu.
Mama usinitanie kabisa. Nakwambia mama nishakwambia tuondoke nyumbani. Oh, mimi nyumbani siwezi kwenda. Nikamwambia kwa nini? Oh, usafiri mimi sina. Nikamwambia nina usafiri pale nje. Sasa mimi nikipanda peke yangu, nikamwambia wewe na kakako mnapanda wote pale, tunakwenda mpaka nyumbani. Nyumbani nina chumba na sebule unalala, haina shida. Oh, mimi mwenzako unanyonyesha.
Ndio.
Tutanunua plasta pale dukani, tunabandika maziwani, tunafumua mpaka kuna kucha. Toto alikuwa mnabakia nikilipeleka huku na mbali na yao mbali nakuja huku nikilipeleka huku. Si ndo akaona yeye hapa shida. Akaanza kufanya nini? Akapiga simu kawapigia shoga zake. Oh, Mariamu njoo, Amina njoo, Kurusimu njoo. Wamekuja kufika pale sasa wacha waanze kunikomoa. Mariamu kaanza, nikamuuliza shemeji unakunywa nini?
Nakunywa nini?
Shemeji, oh, mimi nakunywa Bavaria na Heineken. Nikamwambia agiza kaweka. Nakumbuka usemi wangu ule ule, kila mla cha mwenzie chake lazima kiliwe.
Na chake uliwe.
Mtoto kaagiza, nikamuuliza nawe Kurusimu unakula nini? Oh, mimi nakula chips kuku. Kaambia mama agiza.
Ukaweka.
Nikaweka. Nikamuuliza na huyu Fatuma unakula nini? Oh, mimi unavyoona hapa nataka Serengeti Light hata tano. Nikamwambia mama agiza. Inakuja kupigwa hesabu pale imetumika kama 100,000. Nikasema 100,000 ningepeleka nyumbani na mke wangu hatujakula. Nisubiri naenda kutoa Tigo Pesa, nilivyoingia chooni nilivyoruka ukuta.
Mmekula.
Kasheshe lilikuwa la kwao huko. Sijui walimalizana vipi. Mimi nakwambia ujue ulo mwingine haufai. Ulo mwingine haufai. Sasa mwanangu ujue amependeza kaa vile unafanya kazi kubeba simenti haya.
Na uzuri unachangia na
Na mimi najua kabisa mwanangu ni kama yule demu wangu nilomwacha Mbagala. Sasa nakasirika nini? Sasa si umefanana naye?
Kwanza.
Kwani kweli nini?
Kwanza nikwambie kitu.
Hiyo nimekupa.
Asante. Njoo nikwambie.
Tena.
Ili bala basi tusitaniane mwanangu.
Umeona eh? Domo kako hapa.
Na mimi najua pasua koti.
Mateke kama Nenda kwa mateke kama kwa ndoo.
Umeona eh? Hilo nalo neno.
Mwangalie miwani kama msimama mashairi.
Sasa ndugu yangu mimi nikwambie ukweli hapa tulipo hapa kwa mfano mama mkwe ndo anatukuta hapa ile paa. Hivyo unaweza ukamwambia kabisa anafanya kazi gani? Sasa utaona kama unamsaidia mke wake madela alikopo kabatini kule akivaa yaishi ukaona bora uvae wewe.
Nitamuuliza mama mkwe. Mwanao kula hali
anakula.
Kwako waje?
Anakuja.
Tu something apati.
Anapata.
Sasa tatizo nini?
Tatizo kwa sababu dela lake aliona umevaa wewe, ndio maana nauliza hivyo.
Kwanza tunashirikiana mimi na wifi yako.
Yako mnavaliana. Hapo sawa mwana. Ndio maana nikikuita dada sio sikatae. Dada. Sasa uitikie dada. Na mwanangu umependeza na kisura kizuri. KM Media wanakuchukua.
Najua hilo.
Wanakupenda vai.
Mshika kwanza. Manake ili dila hili. Wenyewe wanakwambiaje?
La ngoma ingie ucheze.
Na la dila ujue kulishikilia.
Ujue kulishikilia. Usipolishikilia baba utaumbuka. Mimi nakwambia. Sasa wewe umelishikia ila umependeza mwanangu.
Na uzuri unachangia.
Na mimi najua mwanangu bonge la guu hilo paja paja mtoto toto.
Sasa ukiuliza hapa. Paja liko wapi?
Utajua mwenyewe. Na mguu uko wapi? Unaonyesha. Bwana mwanangu KM Media noma.
KM Media noma.
Yaani mwanangu hatari.
Hatari
watu hawabahatishi. Yaani nao mwanangu kama kawaida. Yaani mimi nakwambia katika usafiri mzuri, yaani bora upande gari. Boda boda mimi sipande hata siku moja.
Ndio maana yake.
Boda boda yani mwanangu, kwanza kazi ile mimi sifanyi. Kazi ya boda boda hauli mpaka ukaliwe nyuma. Sasa unamsubiria abiria uliokuwa hauna hadi naye. Hivyo unajua abiria anakuja saa ngapi?
Hujui.
Hujui. Ukimwona mtu wewe unaenda, wewe unaenda, wewe
uendi. Cheki sasa. Cheki tena seli zao. Tena boda boda tusikia. Mtu kama tena ndo anaenda wanawata.
Hapo sasa boda boda kwa kupeleka wake za watu. Siku moja kuna kisa kilimkuta boda boda. Boda boda anapeleka sana wake za watu.
Ndio maana
sasa kuna siku moja akalipakia jamaa. Kulipakia jamaa kwenye boda boda, akaambia jamaa, anaambia hoya boda boda, hebu naomba uniwaishe kidogo mwanangu, nataka niwahi kule, kuna mke wa mtu nimemchukua, nataka faster kwenda nikamalize jambo langu. Boda boda wakapatana, jamaa akachukua shilingi 5000 sikampakia. Kampeleka vizuri kule. Sasa yule mwanamke wake, kumbe yule mwanamke alikuwa mwanamke wa boda boda, lakini sasa jamaa alivyombeba alivyompeleka hajajua.
Hajajua.
Basi kampeleka jamaa mpaka kule. Jamaa akafanya mambo yake kamaliza. Sasa anampigia simu anapotoka, "Wewe boda boda uko wapi?" Boda boda niko zangu maskani. Akaenda akamchukua. Kumchukua anampakia, anamwambiaje, nipakie haraka haraka unipeleke, alafu uje umrudie shemeji yako umpeleke kwao. Boda boda akampakia jamaa akampeleka hadi nyumbani, jamaa sikamlipa hela yake. Anarudi anafika pale, anaambiwa ampigie simu, anampigia simu anaotoka mke wake. Bwana boda boda alizimia mwanangu. Akaona mke wangu kumbe ndio umetoka kufanya hivi.
KM Media noma.
Hatari kaka. Shagi hao.
Kabisa.
Nakwambia ni.
Wenyewe
ukiona nyani mzee usiseme ujue kapita mishale mingi.
Na waenga
alipo mimi nashangaa. Watu sasa wakiniona hivyo wananiambia eti oh yule babu mzee, mimi sio babu, mimi kijana.
Najua hilo.
Sasa some boy. Afu blaza meno, unajua hii kazi tu mwanangu, umeona? Afu hii kazi unajua sometime inatufanya mpaka sometime. Yaani bwana kuiba sio kazi, kazi kwa Ukiiba tu ukiingia ujue
kutoka raia. Sasa sikiliza sasa. Sasa sikiliza ndugu yangu.
Wanabonda.
Sasa hivi wanabonda kweli?
Sasa umesikia?
Sasa sikiliza sasa ndugu yangu. Ukiiba sasa hivi unashangaa mtu hata yani hata bodaboda hana. Utasikia mbona ngulete mafuta? Utasikia mafuta Mafuta utasikia lete tairi, mtu mwingine hata gari hana.
hayo mafuta. Kaleta tairi, mwingine utakuta hata sigara vuti.
Lakini kibiriti kaleta.
Kaleta.
Imradi akuue tu.
Washirikiane tu. Ndio akina mama siku hiyo unaambiwa ni mwizi kaiba kakimbia kakimbia kashaona kasevu kalakona kameza uchochoro kaingia kwa mama ndani. Sasa yule mama yule anaosha vyombo nje, wakaja wale watu. We mama, hebu tuambie yule mwizi kaingilia wapi? Mwanamke kaingia ndani. Ndio mwanangu akaenda akamchomoa yule mwizi. Wanampiga, mwisho wa siku anatokea yule dada eti, "Hai jamani umemuua." Sasa ulituma useme kama yuko ndani, usingemwacha.
Sasa ngoja sasa ndugu yangu tena kwanza tena rafiki yangu nikupe kisa kingine. Kuna mwizi alikuwa kaiba. Rafiki wakaitana huko. Mama Juma, Mashabani, Njoo, Wazalamu hao.
njoo.
Wakamweka chini, wakamsima yule mwizi, wakamsima mpaka mwizi kafa.
Kabisa. Bwana, ndio maana nimesikiaga na story moja watu wanasemaga vipi? Ukiona mtu anaualaza, ujue ile pale mwanangu sio nanili sio kovu, ni miaka mingi. Alafu naye katika mashehe kwa kutangaza pepo wale mtolee panga uone anavyotoka mbio.
Ndio kwanza kukimbia.
Shehe utamwona anakuja, oh, washehe waungwana, twendeni tukaswali, si nini na nini. Sasa pale wewe chomoa panga tu afu uone imani.
Unajua wingi ndugu yangu? Wingi unaujua?
Na ujua wingi.
Viti vikiwa viti yani ndugu yangu, yani kitu kwanza kiwa kimoja kinaitwaje?
Kinaitwa kiti.
Vikiwa vingi Kuku akiwa mmoja Wakiwa wengi
vinaitwa viti. anaitwa kuku. Wakiwa wengi wanaitwa vyuku.
Mende akiwa mmoja Wakiwa wengi Yani twende tutarudi baadaye.
mende. miende.